Tumekuwa tukishuhudia matukio kadha kadha duniani.
Ndio.
Kule Mashariki ya Kati mgogoro.
Mhm. Ndio.
Ukienda katika ukanda wa China na Taiwan kuna changamoto.
Ndio.
Ukienda Russia na Ukraine kuna changamoto.
Au. Ndio.
Ukienda Korea Kaskazini na Korea Kusini kuna changamoto. Ukija Sudani Kaskazini na Kusini kuna shida. Ukienda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda, naho hakuna maelewano mazuri. Ziko mamlaka za kitaifa, za kikanda, lakini pia na kidunia. Kidunia ikiwa inamaanisha UN, lakini pia za kikanda katika kanda mbalimbali.
Ndio. Mbalimbali, ndio.
Tulishuhudia baadhi ya mambo mbalimbali na tukashuhudia katika bara hili la Afrika hata baadhi ya mataifa yakadiriki kufanyika mapinduzi na yakiongozwa kijeshi.
Ndio. Ndio.
Unafikiri nini nafasi ya hizi jumuiya ambazo zipo kwa ajili ya kuhakikisha kuna kuwa na uimara na usalama katika dunia hii kiujumla?
Hizi jumuiya na haya mashirika ya kimataifa yana wajibu mkubwa sana wa kutatua migogoro na kuleta masuluhisho katika nchi mbalimbali na duniani kwa ujumla. Migogoro hiyo tukumbuke huwa ina vyanzo vingi, na kama nilivyozungumza hapo awali, dunia imegawanyika katika pande mbili. Kuna wanaoamini leftist, nikimaanisha upande wa kushoto, na wanaoamini katika right wing, yani upande wa kulia. Na hiyo ni mitofauti, ni mitizamo tofauti katika dunia.
Kila upande una mitizamo yake tofauti.
Kila upande una mtizamo wake, na kila nchi kuna kitu kinaitwa hegemony, nikiwa namaanisha kiongozi mkuu au nikiwa namaanisha mtawala mkuu wa kidunia. Kila nchi na kila upande unatamani kushika hiyo nafasi, na wale washirika wake, kila upande unatamani ushike sehemu yake. Hiyo ni mtizamo mmoja. Iko mitizamo mingi ambayo inafanya nchi zitofautiane na mpaka kuingia kwenye vita. Wapo ambao wanagombea ardhi, wapo wanaogombea hizo nafasi za kihegemoniki ambazo za kiutawala, lakini majukumu makubwa ya hayo mashirika ni kuleta amani, na amani siku zote inaletwa pale panapokuwa na vita. Amani inaletwa na diplomasia. Diplomasia nikimaanisha mazungumzo ya mezani.
Na kama unazungumza kwa majukumu makubwa ya hizo ya mashirika ni kuleta amani, lakini pia na utulivu na diplomasia, mbona bado yanaendelea kukithiri zaidi katika baadhi ya maeneo na hata katika baadhi ya kanda ikionekana imekuwa ni ngumu kabisa hata kuleta hiyo amani?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Hayo mashirika ukisoma baadhi ya mikataba ambayo wamesaini, huwa kuna hatua mbalimbali za kuweza kuhakikisha amani inapatikana. Hatua ya kwanza ni kuhakikisha pande mbili zinaketi na kuzungumza. Hatua ya kwanza ikishindikana, hatua ya pili kuna upande wa kutuma wanajeshi ambao wanaweza kuwa waangalizi wa kiamani. Hatua zote zikifeli, kwa mfano Umoja wa Mataifa huwa
Wanatuma pia majeshi kwa ajili ya amani.
wanatuma majeshi, lakini pia wanapitisha baadhi ya resolution au kwa Kiswahili wanasema maazimio kwa ajili ya kuhakikisha amani inapatikana. Changamoto kubwa ni yale mataifa ambayo yana ubeberu ndani yake, ambayo yamekuwa ni mlango wa kuleta machafuko duniani, ambapo hayo mashirika makuu yanashindwa kuwaonya kulingana na wao. Unajua haya mashirika ya kimataifa kwenye kwa mfano UN, wachangiaji wakubwa wa bajeti ya UN ni hayo mataifa ambayo ni mataifa chokozi na mataifa ambayo yanataka kuchukua ushindi katika kila upande.
Na mataifa makubwa.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kumwadhibu au kumtolea maamuzi ya mwisho mtu ambaye anachangia kiwango kikubwa cha bajeti ya kuendesha shughuli zako.
Wakati unazungumza kwa mataifa hayo, ni mataifa ambayo kwanza ukiangalia yanajimudu kiuchumi kiujumla, si ndivyo?
Yako vizuri.
Yako baadhi ya mataifa ambayo tunashuhudia hivi sasa nayo yanakuja kwa kasi katika swala zima la kiuchumi. Kwa mfano taifa la China ambalo kwa sasa katika taifa la Marekani ambalo ndio taifa ambalo linaonekana la uchumi mkubwa na nguvu pia, na taifa la China limejaribu kumsogelea karibu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unafikiri mataifa hayo ambayo yanakuja kwa kasi yataongeza the competition kwa namna gani hasa katika mataifa ambayo yanaonekana tayari yako kiimara kiuchumi?
Swala la kuimarika kiuchumi ni swala mtambuka ambalo kila nchi inafikiria kuimarika kiuchumi na kuwa taifa la kwanza duniani kwa uwezo wa kijeshi, kwa uwezo wa kitawala na influence au ushawishi. Hayo mataifa ambayo yanakuja juu nayo kumbuka yana sera zao na huwa yana tamaduni zake ambayo wanatamani nchi zote za duniani ziweze kuendana na tamaduni, sera na ushawishi wao. Katika masuala ya kimataifa au masuala ya kidiplomasia, kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na kutatua matatizo yote haya matatizo ya migogoro ya kimataifa kwa njia ya kidiplomasia. Kwa nchi kufanikiwa kiuchumi ni swala zuri. Swala la kiushawishi katika diplomasia, tunapoingia kwenye meza ya kidiplomasia wote tunakuwa sawa na tunahitaji kusikilizana na kukaa na kuweza kutatua matatizo. Ndio hicho kitu ambacho kinatakiwa.
Katika mashirika haya makubwa ya kuhakikisha kunakuwa na amani, kwamba yako baadhi ya mataifa ambayo yana nguvu na mchango mkubwa katika mataifa yale.
Mchango mkubwa sana. Ndio, katika
Jambo ambalo wakati mwingine kunakuwa na hata kuto kufikia muafaka katika baadhi ya mizozo.
mwafaka ya mizozo.
Nafikiri nini ambacho kilipaswa kufanyika?
Ndio.
Je, ufike wakati uanzishwe muunganiko mwingine? Tunafahamu wakati ule ulikuwa na League of Nations, ikaja ika fall down, ikaja ikaanguka, ikaja ikaanzishwa Umoja huu wa Mataifa UN.
Ndio. Kwa ambavyo na shauri, nadhani hayo mashirika yanapaswa kutengeneza vyanzo vyake vya kiuchumi ambavyo vitasaidia hayo mashirika kuweza kujiendesha.
Ambapo vyanzo vyenyewe ndio vinatokea katika mataifa hayo hayo.
Kuanzisha taasisi nyingine au mashirikisho mengine sio suluhisho. Umesema mwenyewe hapo mwanzoni kulikuwa kuna League of Nations, ikaja Umoja United Nations, lakini bado tunaona mataifa baadhi yanakuwa na influence kuzidi, yanakuwa na ushawishi kuzidi mataifa mengine kutokana na kuchangia budget kwa kiwango kikubwa kwa hayo mataifa. Hayo mashirika ili yaweze kufanya kazi vizuri na kuweza kuleta amani kwa haraka na kuleta usawa duniani, yajitengenezee vyanzo vya kimapato. Yakishakuwa na vyanzo vya kimapato ndo yataweza kujiendesha vizuri katika kuiweka dunia katika msawazo ambao uko sawia. Mwalimu Nyerere hayati aliwahi kusema kwamba uhuru wa ukweli ni uhuru wa kiuchumi, na ndo maana alisisitiza kwamba watu wajitegemee kiuchumi. Tukirudi katika hizi taasisi za kimataifa ili ziweze kuwa na uhuru wa kweli wa kuleta masuluhisho katika migogoro na kuleta amani ya dunia, ni lazima ajitengenezee vyanzo vya kimapato ili kuweza kuwa na meno ya kuweza kuziweka chini nchi zote, kukaa nazo na kuzipa maelekezo ili ziweze kuwa ili hizo taasisi ziweze kuwa imara na kuwa zenye tija katika uso wa dunia.
Kwa mfano kama katika bara la Afrika kuna AU, nafikiri inashindwa nini hasa za kudhibiti baadhi ya matukio katika baadhi ya miji, na tunashuhudia mpaka katika baadhi ya mataifa yanafanyiwa mapinduzi. Unafikiri AU wapi ambapo inafeli ama inashindwa wapi?
Tunarudi pale pale, tujitegemee, kama alivyosema Mwalimu Julius, hayati Julius Kambarage Nyerere.
Kujitegemea.
Ukishakuwa na uhuru wa kiuchumi unakuwa na uwezo wa kujitegemea hata katika maamuzi, na ndio maana alikuwa na wazo kubwa la kuifanya Afrika kuwa moja. Aliandika kwenye kitabu chake cha Argue Don't Shout